Jamani, nini tena? Ina maana hamuoni aibu ndugu mnagombana muda kama huu? Shida ni nini?
Sema, sema.
Tatiana, shida nini mama?
Sababu ni wewe hapo.
Mimi?
Karibu sana.
Asante sana. Kiukweli mazingira ni mazuri sana, yamenivutia.
Basi vizuri, maana tulikuwa tunakusubiri kwa hamu sana.
Mlikuwa mnanisubiri tena? Mlijuaje kama nakuja mimi?
Ndiyo, tulikuwa tunakusubiri sana. Alafu hivi ulikuwa unasema unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Twiz.
Wow, una jina zuri.
Asante.
Mimi naitwa Mai.
Kwa hiyo ina maana hapa ndani nitakuwa na mpangaji mimi peke yangu au kuna wengine?
Kwa bahati nzuri mpangaji utakuwa wewe peke yako na sisi. Maana nyumba nzima tuko tunakaa sisi wawili tu, na huyu ni mdogo wangu anaitwa Tatiana.
Oh, unaitwa Mai. Nafurahi sana kuwafahamu. Mnaonekana ni wakarimu sana.
Karibu.
Vipi tena huyo mbwa? Mimi naogopa sana mbwa.
Angekuwa anang'ata nisingemshikana shida yoyote wala.
Kweli?
Msalimie.
Prince.
Msalimie mgeni.
Ataning'ata, mbona kama anatazama sana.
Mnamsalimie mgeni. Msalimie. Nenda. Nenda.
Basi natosha.
Usijali, kwa kuwa sasa hivi upo hapa, utamzoea wewe mwenyewe.
Atamzoea hapa kati dada mwenyewe unaogopa.
So rahisi.
Haya basi sawa, twende tukakuonyeshe chumba chako kilipo.
Haya. Tatiana, mambo?
Poa, zuko tuka.
Mimi niko poa. Naona kama kawaida yako. Wahenga wanasema mwanamke ni nyumba. Kwa naona unatekeleza wajibu kuhakikisha bustani inakuwa safi muda wote.
Ndio hivyo, sina budi. Maana mimi ni mwanamke, kwa lazima nipambane. Kila kitu kinakuwa sawa.
Ni vizuri kwa sababu hii inafanya mazingira ya hapa ndani yanakuwa mazuri. Hata sisi ambao ni wageni tunakuwa comfortable kuweza kukaa hapa.
Wow, hilo jambo zuri kama unasikia faraja. Hata sisi tunafurahi sana kwa kuwa umekuja kwetu. Yaani umekuwa mmoja wapo wa familia yetu. Ni vizuri pia. Ila Mai ana tatizo lolote?
Mai mimi namuona ni mchangamfu tu kama wewe. Tukikutana mcheshi, anaongea. Yaani kiukweli mnanifurahisha sana.
Una uhakika unachokizungumza?
Of course. Kwani vipi, kuna changamoto yoyote?
Hamna tatizo, nimekuuliza tu. Maana wewe unajua ni mgeni hapa.
Mimi sina shida. Mimi namuona yupo kawaida tu, changamfu, anapiga story. Vipi lakini sio uko ndani? Basi niende nikampe haya alafu niingie zangu chumbani.
Sawa.
Vipi lakini mbona kama kuna changamoto yoyote, kama vile mnyonge au kama kuna kitu nataka kuongea hivi unaficha? Hebu ongea tu, usijali.
Amna, wewe nenda kapumzike, mimi ngoja niendelee na usafi.
Haya. Mimi naenda.
Sawa.
Oh, Mai, kwa mara nyingine tumekutana tena. Unajua nini Mai? Nimejikuta nimevutiwa sana na pale nyumbani kwenu. Yaani nimekutana na wadada ambao ni wakarimu, eh? Yaani naamini nitaishi vizuri sana.
Hata sisi tunafurahi kupata mpangaji kama wewe. Yaani tukiangalia wapangaji wetu waliopita na wewe sasa hivi, yaani sijui ulichelewa wapi kuja kupanga nyumbani kwetu.
Amna, ni mipango ya Mungu. Unajua kila kitu kimekuwa kimeshapangwa. Nimetoka nilikotoka, leo hii nimekutana na nyie. Imekuwa faraja. Yaani na uhakika nitaishi vizuri sana hapo nyumbani kwenu.
Ukarimu sisi ndo jadi yetu. Vipi? Tatiana hakusumbui?
Tatiana mimi namuona kama wewe, mcheshi, mkarimu. Yaani muda wote ukikutana naye anakufurahisha. Yaani najikuta nakuwa na amani sana.
Basi ni jambo zuri. Sisi tunakuchukulia kama kaka yetu, rafiki yetu. Tumekuwa wenye furaha sana baada ya kuhamia ndani pale.
Kweli. Si boy? Ah, Mai. Ah, basi sawa, mimi nilikuwa naelekea huko kidogo na angalia angalia mitaa.
Basi poa, hamna shida.
Naina, mimi kuna jambo lanipasua kichwa yani.
Kitu gani iko?
Unajua hapa nyumbani kuna mpangaji amekuja. Alafu situation yake na dadangu Mai sielewi kabisa yani. Yaani nakerekwa napoona karibu.
Usitake kuniambia tayari moyo wako ushamuelewa mpangaji.
Sasa kipi ambacho kimejificha hapo? Alafu cha ajabu sasa, huyo dada Mai mwenyewe sasa, yaani tumegombana tu kwa sababu eti naye anasema ana hisia naye.
Sikia rafiki yangu, kama tayari dadako ameshamuelewa huyo kijana, ni bora ukamwachia tu kulikoni ukafosi.
Wewe nawe ushaanza kuzingua. Mimi nikajua unanipa ushauri mzuri, unaniambia tena niachane na huyo mwanaume. Sasa mimi nitawezaje kuishi bila huyo mwanaume?
Unajua unaweza ukagombana na dadako kisa mapenzi. Mimi ninachokushauri tu rafiki yangu, ni bora ukaachana na huyo kijana, imradi dadako abaki naye.
Wewe unaongea tu kwa sababu umjui, ungekuwa unamjua, yaani hata wewe mwenyewe yaani ungetaka kupikwa. Nahisi hata hicho kitu ambacho nachokihitaji mimi au nachoking'ang'ania na wewe ungekuwa unakihitaji.
Lakini njia pekee tu ndio hiyo. Wewe ungetengana naye kwanza, alafu usikilizie. Kama umepangiwa kuwa naye, atakuja tu hizi. Na huyo dadako mwisho siku atakata tamaa, ataachana naye. Kwa hiyo sasa hivi weka pembeni.
Sidhani kama naweza kumsahau Twizi. Bora tu nigombane na dada yangu, lakini sio kuachana na Twizi.
Naelewa Tatiana, ila nachokuambia tu ndio hicho. Ushauri wangu wa kipekee, achana naye.
Yaani iko hivi, Twizi hampendi Mai wala nini. Huyo Mai anajizungumzia tu, hata sidhani kama ameenda kumwambia anampenda.
Kwa hiyo uko radhi kugombana na dadako kisa mwanaume? Hebu Tatiana kuwa mwelewa kwa hili. Najua unachokipitia, lakini kuhusu masuala ya mapenzi sasa hivi unajua usiyafosi sana. Jaribu kukaa pembeni.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Nitajaribu kumsahau, lakini sidhani kama itakuwa kirahisi hivi.
Nakuaminia rafiki yangu, ujikaze tu.
Vipi lakini? Wanasemaje huko kwenu?
Nyumbani kwetu wako salama tu, ila jua kali kama unavyoona.
Tatiana, sijaelewa ukaribu wako wewe na Twizi. Kuna nini kinaendelea hapa katikati?
Ukaribu gani na Twizi? Unajua mimi sijakuelewa hilo swali lako kwanza. Alafu unaniuliza ili iweje?
Nakuuliza ili iweje? Ina maana hujaelewa swali langu, si ndio? Au ndo dharau unaniletea? Nakuuliza kwa nini una ukaribu na Twizi?
Wewe Unajua unanifurahisha sana. Nitazidi kukaa naye sana tu. Alafu wewe unanikataza kukaa karibu na Twizi kama nani yani? Wewe ni nani yake? Ha? Au ndio kusema kwamba na unamtaka?
Wewe utajuaje mambo yanaendelea baina yangu mimi na yeye? Au sasa hivi unataka kunipanda kichwani, kila kitu ninachokifanya inabidi ujue, si ndio?
Alafu isitoshe unavyosema una hisia naye. Yule bwanako au ulikuja kumtambulisha kwangu? Ama mwenzetu umefunga ndoa ya siri siri?
Sikia nikwambie Tatiana. Sina haja ya kurudia hili swala mara mbili mbili. Naomba nikukumbushe tena. Twizi ni mtu wangu, licha ya yeye kuwa mpangaji pale. Alafu wewe ni mdogo wangu. Huo ushemeji unaotaka kuleta hapa, sikuja kumtambulisha Twizi kwako. Kwa hiyo nakuomba. Nimetumia kauli ya kukuomba.
Unajua unafurahisha sana Mai. Yule ni mpangaji, natabaki kuwa mpangaji tu. Alafu sitokaa mbali na Twizi. Nitaendelea kukaa naye na kugandana naye kama pete na kidole. Hizo porojo zako unazoziongea hapa mimi hata haziniingii wala hazinitaji.
Tatiana, nitakuchafua hiyo sura. Maana naona sasa hivi ukijisikia kunijibu neno lolote linalokuja kwenye kinywa chako hufikirii mara mbili, unalitoa tu, nitakuumiza.
Nitaendelea kuwa king'ang'anizi hivyo hivyo. Ama watu wengi wanasemaga wanapenda kuwa king'ang'a kwa mwanaume ambaye sio wa kwako. Sasa mimi ndo namba moja.
Na kuonea huruma kwa sababu Twizi anakuona wewe ni mrahisi sana na unajipendekeza kwa wanaume, afu mwenzako hana time na wewe. Pole. Hivi una matatizo gani wewe Tatiana? Una nini wewe? Mimi unanikia. Na hii mimi una kwako.
Jamani, nini tena? Ina maana hamuoni aibu ndugu mnagombana muda kama huu? Shida ni nini?
Sema, sema.
Tatiana, shida nini mama?
Sababu ni wewe hapo.
Mimi nakuwaje tatizo tena? Yaani kwenye ugomvi wenu nyie, mimi nakuwaje tatizo?
Mimi kila siku namwambia Tatiana akae mbali na wewe. Mimi na hisia za kimapenzi na wewe, lakini hataki kunielewa. Anasema naye anakupenda, wakati mimi ndo wa kwanza kukupenda wewe.
Mai, unanipenda mimi?
Ndio nilikuwa nataka nije.
Ulishakuniambia? Yaani unanipenda, ulikuwa unataka uje, hujaniambia chochote, alafu mnagombana na ndugu yako. Tatiana, ulishawahi kuongea na mimi chochote? Sasa inakuwaje mnagombana? Aisee, mnasikitisha sana. Nisikilizeni. Mimi nimekuja hapa nyumbani kupanga. Wote nawachukulia kama ndugu zangu na wathamini kama dada zangu. Sijawahi kuwa na hisia za mapenzi na mtu yoyote kati yenu.
Wewe Twizi usizuge hapa, usione kisa umemwona Tatiana unajifanya kuongea uongo. Wewe hunipendi.
Kwa nini niongope? Kwa nini nidanganye? Mimi sina hisia na mapenzi na mtu yoyote kati yenu. Wote nawachukulia kama ndugu zangu. Nisikilizeni. Isije mkapigana mkaumizana kwa sababu yangu. Mimi naondoka katika nyumba yenu na waacha. Mkae salama.
Twizi, Twizi usiondoke. Umeona?
Kelele. Haya, tumekosa wote, furahi. Na mimi nitaondoka humu ndani ili mpangaji yoyote atakayekuja ujinafasi naye. Sina kubania riziki. Yaani ulikuwa mpaka mjeuri unanijibu mimi unavyotaka, kumbe kaka watu hana hisia na mtu yoyote. Umefanya na mimi nionekane punguani wa akili.
Sio punguani, lakini dada na wewe mwenyewe king'ang'anizi pia, sio mimi tu.
Mtu mwenyewe alikuwa hakutaka kupendwa na nipende, afu unanipiga.
Bado unaendelea kujibishana na mimi?
Basi sasa.
Ah, twende ndani. Tatiana, mimi sioni umuhimu wa mimi na wewe kuendelea kugombana au kuwa na vinyongo, kuishi bila amani, bila furaha. Sawa, nimekubali tulikuwa tunamgombania mtu mmoja, lakini mtu mwenyewe hamna mtu yoyote kati yetu ambaye anahisia naye. Kikubwa kwake tumeonyesha kujizalilisha, tumejitoa utu, katuchukulia sisi ni wadhaifu. Yaani tumevunja udugu wetu wa muda kwa mtu ambaye alikuja kwenye maisha yetu hakumaliza hata mwezi. Kwa hiyo mimi naona bora tuachane na migogoro yote hii na tuendelee kuishi kama zamani. Tufocus na mambo ya maana.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Ila nikuombe samahani sana. Maana nilikuwa kiburi sana kwako. Nilikuwa sikusikilizi kwa chochote kile. Yaani ukiniambia kitu na kujibu vibaya, ingali bado ni mkubwa wangu tu. Bali najifanya tu mimi ni mkubwa kwako. Naomba unisamehe sana dada yangu.
Kwa hilo sijali, najua kwamba ni hisia ndo zilikuwa zinakuendesha. Kwa hiyo siwezi kukulaumu. Hata mimi kama dada kuna namna moja nimekosea. Mimi naona tusahau yote tu na tuangalie mambo yetu yajayo. Kitu ambacho nimekuja kugundua, mapenzi hayana umuhimu. Maana tusingeangalia tungeweza kusambaratisha familia yetu kwa mtu ambaye hata hatumjui. Kwa hiyo tushukuru Mungu tumelifahamu hili mapema, la sivyo angetokea makubwa hapa.
Ni kweli dada, wewe ni mkubwa wangu, utabaki kuwa mkubwa wangu. Lakini isitokee tena tunagombana kama hivi.
Sijali.
Nakupenda sana dada yangu.
Nakupenda pia.